Ikiwa baadhi ya walimu wanaofunza katika shule za sekondari msingi nchini ni wale walio katika mafunzo ya nyanjani. Mbunge wa Kiharu ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema zaidi ya walimu 25,000 wa shule za sekondari msingi ni wale walio katika masomo ya nyanjani, akiahidi serikali itawapa walimu hao ajira ya kudumu.
Katika bajeti ya 4.143 trillion, ile pesa tumeweka juu zaidi over 600 billion shillings tumeweka kwa elimu ya watoto wa Kenya. Tukitengeneza hii bajeti, tunajua kuna walimu wetu wamekuwa interns katika JSS. Hao walimu wote over 25,000 JSS interns, nataka niwahakikishie tunaweka pesa katika bajeti waajiriwe kama permanent and pensionable, pia wao maneno yao ikuwe sawa. Na katika hii bajeti pia tunaweka pesa ingine of hiring an extra 20,000 fresh teachers, kwa sababu tunataka elimu ikae sambamba.
Akizungumza katika uzinduzi wa kupeana pesa za basari katika eneo bunge la Mogotio, kaunti ya Baringo, Nyoro amesema serikali imetenga pesa za kutosha za kuinua wakulima ili taifa lipate chakula cha kutosha.
Pesa ingine tumeweka ya pili ni maneno ya ukulima. Fertilizer tumeona Mungu akitubariki na mvua, fertilizer inasaidia nchi inakuwa na food security. Bado tunaweka pesa ya fertilizer na tunaweka kwa all the crops, tunaweka kwa cash crops na tunaweka kwa food crops, na tumeweka pesa ya fertilizer specific to the crop. Yule anapata mahindi anapewa fertilizer ya mahindi. Yule anapata miwa, kwa sababu inasaidia sana pia uchumi, anapewa fertilizer ya miwa. Wale wanapata kahawa wanapewa maneno ya fertilizer ya kahawa, kwa sababu we want to increase our productivity in agriculture, kwa sababu watu wengi Kenya wameajiriwa na ukulima.
Mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek akisema afisi yake itashirikiana na walimu wakuu pamoja na washikadau wengine wa elimu ili kuhakikisha matokeo bora kwenye mtihani yanapatikana katika eneo hilo.
Wao maprincipal yangu wamekubali ya kwamba watafanya kazi na watatoa result nzuri. Tumeketi na wao, tumeongea na wao, tumejadiliana ya vile ya kufanya hizi results ya mashule zetu songe mbele, na nimetembelea mashule zao kudiscuss mambo ya shule. Tulipochaguliwa tuliahidi ya kwamba tutafanya kazi kati ya mashule zetu masecondary na zile zingine. Nafikiri nimefika kama 50-60% in one year kuweza kufika kule mashinani kuangalia vile mashule zetu zinaendelea na vile siko, na bado nitatembelea mpaka nimalize zote, mpaka nirudi lab, ndio tuweze kufanya mashule zetu yaweze kuwa mazuri, yaweze kuwa ya kupendeza na watoto wasome, na tuongee nao ma principal, results iweze kutoka.
Nao maafisa elimu katika eneo hilo wakimshukuru mbunge wa Mogotio kwa kuimarisha viwango vya elimu katika eneo hilo.
He has been in office for a year and some months, but we have already felt his work on the ground as Mogotio, especially matters education. And I want to join our Kesha leader to promise you, Mheshimiwa, and the team of guests that you have brought from very far, that we are going to work round the clock to ensure that we don't let you down.
Isaac Musyoka, Undugu TV.